Bwana Yesu apewe sifa. Namshukuru Mungu kwa nafasi nyingine hii tena. Namshukuru pia Mungu kwa ajili ya mwalimu wetu, viongozi wetu na wanafamilia wote ambao tuko kusoma neno hili. Na Mungu azidi kumpa hekima mwalimu wetu, azidi kutenda kazi yake pasipo kufa moyo. Nasi pia tupe hata angalau roho, hata robo ya mwalimu, maana mwalimu wetu ana juhudi sana. Mungu amtunze sana sana. Haya, leo tunaenda utangulizi wa kitabu cha Ezra, lakini mwalimu ameviweka pamoja na Nehemia. Nitaanza kwa kusoma utangulizi kitabu cha Ezra. Ezra ameandika vitabu vitatu, Mambo ya Nyakati wa kwanza na wa pili, na Ezra na Nehemia. Nehemia na Ezra ni kitabu kimoja kwenye Biblia ya Kiyahudi, na vyote vina story moja, structure na uandishi unaofanana. Evidence: Ezra ni mwandishi Mambo ya Nyakati sura ya mwisho inafanana na Ezra sura ya mwanzo. Structure na outline ni ile ile, sura ya kwanza na ya pili ikielezea kurudi toka uhamishoni awamu ya kwanza, sawa na Nehemia sura ya kwanza na ya pili ikionyesha kurudi kwa awamu ya pili. Ezra sura ya tatu na ya nne ikielezea walivyorudi na kujenga mji. Nehemia sura ya nne na mpaka ya saba ikielezea same story. Ezra sura ya saba na ya nane ritani awamu ya tatu, kurudi kwa awamu ya tatu. Sura ya nane na ya tisa akiongea juu ya spiritual renew na covenant. Sura ya tisa na ya 10 reformation. Sura ya 11 mpaka 13 Nehemia reformation. Ezra sura ya tisa maombi. Nehemia sura ya tisa pia ni maombi. Ezra ana sifa nyingi. Sifa ya kwanza kubwa ni greatest scribe. Dondoo. Israeli alipokuwa uhamishoni walipata shida juu ya kufanya ibada kwa sababu hawakuwa na hekalu, hawakuwa na mfumo wa kikuhani ili kuteketeza sadaka. Hivyo ikawapasa kukutana na kufanya ibada ya tofauti wakizingatia kusikia neno, kuimba na kusifu, wanaomba, kumshukuru Mungu na kumkumbusha Mungu. Nne, kutamka au kukiri kwa kusema sikia e Israeli, Mungu wako ni mmoja. Ezra ndiye alianzisha mfumo huu wa ibada. Alikuwa kuhani na Mlawi toka kwa ukoo wa Sadok. Ezra ndiye alikuwa mwenyekiti wa baraza la kwanza lililoanzishwa Babeli. Baraza hili waliamua kukusanya vitabu vyote vya Kiyahudi na kuviweka pamoja. Na hapa tunapata vitabu 39 vya Agano la Kale. Aliviandika na kuvicompile kuanzia Mwanzo hadi Malaki. Pamoja na kwamba Musa aliandika vitano, lakini vimeandikwa kwa lugha ya mtu wa tatu akisimulia. Mfumo huu ulikuja kusaidia Israeli wakati wa ukimya. Kuna vipindi vikubwa vya ukimya kama viwili. Kipindi cha kwanza miaka 400 Israeli alipoenda Misri, Mungu hakuwahi kuongea na mtu yeyote mpaka alipokuja kutokea Musa akawatoa Israeli Misri. Miaka mingine minne inayotenganisha kitabu cha Malaki na sura ya kwanza ya Mathayo, gapu hii ni ya miaka 400. Ndiyo maana kuna vitabu viliandikwa kipindi hiki na havikubaliwi kusomwa kwa sababu Mungu hakuongea na mtu. Vitabu kama Makabayo, Joshua bin Sira, Enoch na vingi haviwezi kuwa vya Mungu hata kama vina stori nzuri. Baraza hili lilikuwa na watu 120 na Ezra akiwaongoza. Liliitwa baraza la sinagogi, kipindi hicho likiwa Babel. Hivyo Wayahudi walikuwa uhamishoni walisoma hivi vitabu kina Danieli na wenzake. Historia. Tumesoma mwisho wa mambo ya wakati, mambo ya nyakati ikimaliziwa na mfalme na wafalme wanne. Yehoahazi aliyepigwa na Farao Neko na kupelekwa Misri, akafia huko. Akaingia Eliakimu, alibadilishwa jina na kuitwa Yehoyakimu, akatawala miaka 11. Nebukadreza akaja akaipiga nchi, akawahamisha awamu ya kwanza mpaka Babeli, aliondoka na ikulu yote, Shadrach, Meshach na kina Abednego. Babeli ikamuweka Yehoyakimu au Yekonia au Konia. Huyu ndiye mfalme wa mwisho toka uzao wa Daudi, naye pia alipelekwa Babeli na kufungwa jela. Kipindi hiki makuhani, Walawi na baadhi ya vyombo vya hekalu vikachukuliwa. Ndiyo kipindi kuhani mwingine Ezekieli alichukuliwa awamu ya pili utumwani.
Wakamuweka Sedekia, alikuwa ndugu ya Yekonia, alitawala miaka 11. Huyu hatoki ukoo wa Daudi ila anatoka katika kabila la Yuda na ndugu wa Yekonia. Sedekia na wote chini yake walipigwa na kuletwa Babeli, ndio ukawa mwisho wa taifa la Israeli. Hili taifa liliondoka mwaka 586 BC. Nyuma yake mwaka 721 ndugu zao toka kaskazini walichukuliwa na Waashuru. Ashuru walitawala dunia kipindi hicho kama superpower. Makao yao makuu yalikuwa Ninawi. Babeli ilikuwa wilaya ndani ya nchi ya Ninawi, kwa sasa hivi ni nchi ya Iraq, Iran, between rivers Shinar. Ashuru aliwachukua mataifa ya Israeli makabila 10 na kuyapeleka uhamishoni, ilikabaki Yuda ambaye alipigwa miaka 586. Hivyo waliokwenda Israeli makabila 10 ndiko alikoenda Yuda miaka 140 baadaye. Tofauti ya Waashuru na Wababeli ni moja. Walikuwa wanahamisha taifa lote na kuwaweka watu wao na kuwachanganya wazaliane ili wapoteze identity yao. Waliozaliwa waliitwa Wasamaria na aliyeleta jina hili ni Omri baba yake Ahabu, hivyo likatokea taifa upande wa kaskazini linaitwa Wasamaria. Zaidi ya miaka 200 wameendelea kukaa kwenye nchi hiyo kama taifa. Babeli sera yao ilikuwa wakipiga nchi wakichukua watumwa waliwapa uhuru wa kufanya biashara na kulima ili wasije kufikiria kupindua. Nini kilichotokea kuwa walienda sehemu moja? Wilaya ya Babeli ambaye ilikuwa ndani ya utawala wa Ashuru inaonekana ilikuwa na watu smart ambao kuna baadhi ya vitu hawakukubaliana na utawala wa taifa la Ashuru, wakaasi. Wakaanza kujitanua kijeshi, wakafika mahali wakaiangusha serikali, hivyo utawala ule ule wa Ashuru ukabadilika ukaitwa wa Babeli. Na makao makuu yakawa tena sio Ninawi bali yakawa Babeli, na walipopata nguvu ya kuwa makao makuu wakamchukua Yuda. Yuda akakaa miaka 70 kwa sababu walimkosa Mungu na kutenda dhambi. Moja ya dhambi walizozifanya ni kuabudu sanamu na mambo mengi tumeyasoma. Kuwapiga kwa njaa, magonjwa, mvua kutonyesha, kuonewa na maadui. Yote haya yaliwatokea ili kuwakumbusha kurudi kwa Mungu. Adhabu kubwa waliopewa baada ya kufanya dhambi moja special sana waliifanya ni kunyang'anywa ardhi. Israeli alipoenda Misri hakuwa na ardhi, na Mungu akawarudisha, akawaleta nchi ya Kanaani ambayo aliinyang'anya kwa sababu ya uovu. Israeli alipofika Kanaani, moja ya vitu walivyoagizwa ni kutunza Sabato, pumziko kwa wiki, pia Sabato nyingine sadaka za sikukuu, Sabato za sikukuu kama wapumzike kila inapoangukia. Tatu, Sabato za majuma au miaka, wa kupumzisha ardhi mwaka wa 7 bila kulima, kupumzisha mtumwa mwaka wa 7, kupumzisha wageni. Kila kitu kilianza upya mwaka wa 7. Israeli walijitahidi sabato za wiki, sikukuu, sabato za mwaka wa 7 hawakuwahi kuitunza. Ni kipindi cha waamuzi tu, miaka 5 kutokea Musa mpaka Samueli. Kuanzia utawala wa Sauli mpaka Yekonia mpaka Sedekia hawakutunza. Mungu akamtuma Yeremia sura ya 5 mstari wa 11, alitabiri ya kwamba Mungu anawafukuza, anawatoa kwenye hii nchi ili aipumzishe, ambayo ni miaka 500 waliokaa gawanya kwa miaka 7. Kwa 7 utapata miaka 70 au 71. Akatafuta taifa lenye sera inayofanana na mpango wake ambao ni Babeli, na Nebukadreza akawatumia. Na ukisoma vizuri Nebukadreza anaitwa mtumishi wa Mungu. Na hata usishituke, Mungu ana watumishi wa mkono wa kulia na wa kushoto. Mfano mzuri ni mtumishi wa kushoto ni Nebukadreza. Na hawa watumishi wakiwa wanadamu kama sio mapepo, ana nafasi ya kutubu. Ndio maana tunakuja kusoma kuwa Nebukadreza ni moja ya watu tutawakuta mbinguni kwa sababu alitubu, aliondoka kutoka mkono wa kushoto akaja kuwa mtumishi wa mkono wa kulia. Hivyo Nebukadreza akaja akalichukua taifa la Israeli na nchi ikapumzika kwa miaka 70. Nchi ilipopumzika miaka 70, kule walikokuwa uhamishoni walikuwepo watu wa Mungu kama kina Danieli na wenzake. Danieli sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Danieli kwa kuvisoma vitabu ambavyo Ezra alivicompile akakutana na kitabu cha Yeremia Akasoma Yeremia 25 mstari wa 11, akagundua wamekamilisha miaka 70. Wanapaswa kurudi. Akaingia kwenye maombi binafsi, mtu mmoja akiomba kwa ajili ya taifa zima. Kuna wakati maombi ya wengi hayana faida kama watu hawako serious, hivyo tunaweza kuomba binafsi. Ikiwa anapatikana mtu au watu wa serious, tunaungana nao hapo baadaye. Hivyo Daniel akimuomba Mungu kuwa miaka aliyosema ikitimia utaturudisha kwenye nchi yetu. Maombi haya ndiyo yaliyoleta mabadiliko. Kuna jambo lilitokea. Huu utawala wa Babeli ambao uliwashikilia Israeli na ndugu zao waliokaa Ashuru, Mungu akaufuta kipindi cha Belshaza aliponywea kikombe cha hekaluni vilivyochukuliwa mateka. Mungu alikasirika usiku ule ule akaliibua taifa jingine au mataifa mawili, na yenyewe ni wilaya mbili ndani ya utawala wa Babeli ziliasi, Wamedi na Uajemi. Kwa sasa ni moja ya makabila ya Iran. Hawa wakiwa na makamanda wao walivamia usiku na kutimiza unabii wa Isaya ambao miaka 150 kabla hata mfalme wao aliyekuwepo Koreshi alikuwa hajazaliwa. Isaya sura ya 44, 26, 27 mpaka 28 alitabiri Mungu anamuinua Koreshi. Kipindi Isaya anatabiri ni miaka 150, ni kabla Koreshi hajazaliwa. Isaya alionyeshwa na Mungu. Na Isaya 45 mstari wa kwanza mpaka 15 una unabii unaomhusu Koreshi, Mungu akimuita mchungaji mtumishi. Moja ya mistari wapendwa mnapenda sana kuitumia. Nitakupa hazina za sirini zilizofichika. Hayo maneno yalikuwa ya unabii wa Koreshi, na hayo maneno yalitimia kama yalivyo, kwa sababu alipata ufalme kwa urahisi na akachukua mali zilizofichwa na Wababeli na utawala wa kifahari wa kipindi cha Belshaza. Ni mkono wa Mungu, kwa sababu mji wa Babeli ulikuwa haupenyeki na walijiamini kuwa hakuna mtu anaweza kupenya na kuuvunja na kuingia, kwa sababu mji ulijengwa nje ya maji. Nje ya mji kulikuwa na mto na maji mengi ya matope. Kukawa na mto toka ndani ya mji unakuja kumwaga maji kule. Pia ikulu ilikuwa imezungushwa na makazi karibu 1000 ya makomando na familia zao. Hivyo kuipiga Babeli kulikuwa na kipingamizi cha kwanza, maji ya matope, wengi walifia hapo. Cha pili ni makazi 1000 ya makomando. Ndio uingie ikulu kulikuwa na mageti ya chuma na makomeo ambayo ni ngumu kupita. Lakini siku Belshaza alipokosea, wanaume kule nje walichimba shimo na kupita maji na matope, makazi ya watu 1000 wakaibuka ndani jirani na ikulu. Walijikuta wameingia ndani kwa mfalme wakamuua Belshaza kitandani usiku huo huo. Hatujui walichimba kwa muda gani, na hii ndiyo Mungu. Akiamua kukukamata hata ujifiche wapi atakukamata. Mungu hakimbiwi. Belshaza na ufalme wake uliishia hapo. Empire zote za dunia zilizowahi kuwa superpower, na superpower yeyote itakayokuwa karibu na Israeli itasurvive. Ukiona superpower yeyote ina survive, ifuatilie, utagundua imegundua siri ya kujipendekeza kwa Israeli na Mungu wake. Lakini superpower yoyote ikikosana na Israeli na Mungu wa Israeli, ndio huwa mwisho wake. Superpower ya kwanza dunia kutawala ilikuwa Misri, na mwisho wake Farao na jeshi lake likaishia kwenye bahari, kwa sababu waliwatesa na kuwatumikisha Israeli, wakajigamba juu ya Mungu wa Israeli. Na Mungu huyu, ukitaka kujiua usihangaike na Israeli, kosana na Mungu basi utakufa haraka sana huku ukicheka. Atakachokufanyia utatambua na kukiri kuwa hakika wewe ni Mungu. Superpower ya pili ni Ashuru, Syria. Senakeribu alipokuja kumtukana Mungu wa Israeli na kusema ni Mungu yupi anaweza kuokoa taifa lolote na mkono wangu, na Mungu alimuonyesha kwa sekunde askari 185,000 wakaondoka. Nebukadreza akajigamba, akashtuka, akatubu, Mungu akampa nafasi. Belshaza alinywea pombe vyombo vitakatifu vya madhabahu ambavyo Babeli walishagundua usifanyie hivi vitu jeuri. Matokeo yake Waajemi na Wamedi wakamuua. Baadaye Wamedi na Waajemi wakamkosa Mungu, akaja Mgiriki chini ya Alexander the Great, tutajifunza mbele, wakamfyeka. Alexander alipokosea akaja juu yake Roman Empire, Na yenyewe mbeleni ikamkosea Mungu ikaondolewa. Zikaja state ndogo ndogo, Islamic states kama Muhammad, lakini kuna empire inakuja, jiwe kubwa lisilochongwa na kwa mikono ya wanadamu litakalokuja kuijaza dunia nzima na ufalme wake. Anaitwa mfalme wa wafalme. Hii haitaangushwa na mtu, ni ufalme wa Mungu. Ni kipindi hiki tumeshaanza maandalizi, sisi ndio madiwani, wabunge, maraisi, wenye viti na ma CEO, tunakuja kushika hatamu ya hiyo empire kubwa inayokuja. Tutatawala na mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Ufalme wake ni ufalme wa kikuhani. Sisi ni wafalme na makuhani, tunamiliki spiritually, lakini akija yeye tutamiliki physical pamoja naye. Pia spiritually na physically tutamiliki naye. Hivyo Danieli aliposoma na kugundua hili, ufalme wa Belshaza ukaanguka, ndipo mtawala wa kwanza Koresh, nikurudishe kwenye maandiko. Ukisoma sura ya mwisho ya Mambo ya Nyakati sura ya 35 na Ezra sura ya kwanza mstari wa kwanza, swali la kwanza linakuja kichwani, maneno ya Koreshi mpagani, hamjui Mungu. Je, ametoa wapi? Amejuaje kuwa Mungu amemsemesha awaruhusu Israeli waende wakamjengee Mungu hekalu na ukuta na Yerusalemu ipate kukaliwa upya? Ni swali kila mtu anapaswa kujiuliza. Mwalimu anahisi hivi. Danieli ndiye mtu wa Mungu aliyekaa ikulu muda mrefu katika kipindi chote kuanzia Nebukadreza, Dario, Artasasta. Kwa kuwa Danieli alikuwa mcha Mungu na ndiye alisimamia ajenda ya maombi, hakuja kurudi kujenga mji, lakini Mungu alimsimamisha kwa ajili ya utumishi. Kwa kuwa alitumika ikulu, anaonekana wafalme walioingia ikulu, alipata nafasi ya kuwahubiri na kuwaeleza habari za Mungu wa Israeli na kuwaonyesha hivi vitabu. Na Koreshi anaonekana alisoma kitabu cha Yeremia akaelewa hatima ya juu ya Israeli na mpango wa Mungu juu ya taifa hilo. Akasoma na kitabu cha Isaya sura ya 45 mstari wa 45, sura ya 44 mstari wa 45, akaona kwa kuwa Isaya alikuwa amesha mtabiri kwa kumtaja jina miaka 150 kabla hajazaliwa, akajua huyu Mungu ndiye Mungu wa kweli, na pamoja ya kuwa yeye alikuwa hamjui Mungu, lakini Mungu alimpa nafasi na kumtukuza. Naye akatii neno la Mungu, akaandika waraka kuhusu Israeli warejee kwenye nchi yao kuijenga Yerusalemu. Wakati anaruhusu ilikuwa ni mwaka wa 70 ambayo Yeremia alitabiri, na ndipo Israeli wakaanza kurejea. Kama walivyohamishwa kwa awamu tatu, wakarejeshwa kwa awamu tatu. Awamu ya kwanza ilikuwa mwaka 537 BC. Mtu wa kwanza kurejea Zerubabeli mwana wa Shealtieli, mtoto wa Yekonia, ambapo Yekonia alipokamatwa na kufungwa jela, Nebukadreza alimfungua gerezani na akamuweka ikulu na kula chakula cha mfalme mpaka alipokufa. Hii ni royal line ya Daudi, na Mungu alipomruhusu Zerubabeli arejee, alirejea na kuhani Joshua. Zerubabeli maana yake ni zao la Babeli, salio la Babeli. Yoshua ni Yesu Mwokozi. Jambo la kwanza lilikuwa ni kujenga madhabahu na walirejea na kundi la watu 50. Population iliyokuwa ndani ya Babeli ilikuwa zaidi ya milioni 1 na wengi walishafanikiwa kimaisha, walijenga majumba. Ilipotoka tangazo la kurejea, wengi hawakuwa tayari kurejea. Wengi wakasema tutakuwa tayari kwa michango kusapoti. Waliokubali kurejea ni watu 50,000 tu, na hii ni awamu ya kwanza. Maana yake Zerubabeli alirejesha royal line ya Daudi kwenye mji wa Daudi Yerusalemu. Walipofika wakajenga madhabahu. Hii nchi ndiyo Mungu alimwahidi Ibrahimu. Utagundua Ibrahimu ametoka kwenye nchi ya Babeli. Angalia mfanano, Ibrahimu alitoka Uru ya Ukaldayo. Alipofika Kanaani, jambo la kwanza, sura ya 12 Mwanzo, alimjengea Bwana madhabahu. Mungu akaweka naye agano. Zerubabeli anatoka Babeli na kwa Wakaldayo pia, anapofika jambo la kwanza anamjengea Bwana madhabahu. Baada ya hapo mwaka 487 BC kundi la pili lilirejea na Ezra, Walawi 1800 na wamekuja kuleta maisha ya ibada.
Na anayekuja ni mwenyekiti wa sinagogi akiwa na kundi la Walawi na makuhani 1800. Mwaka 444 BC kundi la tatu hawakuzidi 10, wanakuja na Nehemia, wanakuja kuleta physical life, kujenga ukuta wa Yerusalemu kwa ajili ya security. Hivyo walihamishwa mara tatu na kurejeshwa mara tatu tofauti. Na rekodi za kurejea kwao ndio hizi tutakazozisoma kwenye kitabu cha Ezra. Hivyo katika Ezra na Nehemia tuna wahusika wakuu watatu. Zerubabeli aliyekuja kurejesha social life ndiye akiwa mzao wa Daudi anayepaswa kuwa mfalme, lakini hawi mfalme kwa kuwa Mungu alishasema hata ruhusu tena mfalme, hivyo anakuwa gavana na mfalme ni Koreshi. Anayetawala na kuwa kiongozi ni Yeshua, anapakwa mafuta na yeye sio mfalme, ni kuhani. Hivyo taifa linaongozwa na mfumo wa kikuhani nao unaenda kwa miaka 500, na hii awamu ya kwanza wanarejea chini ya Koreshi. Ezra awamu ya pili, Ezra anaporejea mtawala akiwa ni Dario. Nehemia awamu ya tatu, Nehemia anarejea na mtawala akiwa ni Artasasta wa kwanza. Wanaporejea wanakumbana na vitu vingi: upinzani, matusi, kuvunjwa moyo, vurugu, umaskini, fitina, lakini wanapaswa kushinda hata kama Mungu anawarejesha, lakini sio rahisi. Kwa mfano, kundi la Wasamaria halikupenda Israeli warejee hapo. Watapata upinzani hapo pia kwa Tobia, Sanbalati, lakini jambo la Mungu halizuiwagi na kitu chochote. Mgawanyo wa kitabu Ezra ina mambo makubwa matatu: return kurudi, rebuilding kujenga, reformation na matengenezo. Return iko kwenye vitabu vyote, wanafanya spiritual reformation. Reformation zilifanyika kwa awamu mbili, Ezra, Nehemia kwa baadaye. Sura ya kwanza mpaka ya sita inaongea return na rebuilding. Sura ya 7 mpaka ya 10 spiritual reformation. Hapa tunajifunza uamsho unafanyaje kazi, matengenezo ya kanisa yanapaswaje kufanyika. Nehemia tunakuwa na sura 1 mpaka ya pili, rebuild na return na rebuild. Sura ya 8 mpaka ya 13 reformation. Tunajifunza reformation ya Ezra na ya Nehemia zinatufundisha nini. Hivi ndivyo vitabu, naamini sijasahau chochote. Kila kilicho moyoni mwangu nimekutolea. Kama kuna nilichokisahau, naamini Roho wa Mungu ni mwaminifu, ataendelea kutufundisha mbele ya safari. Ezra tunasoma siku 2 na Nehemia siku 2. Mungu awabariki. Karibuni kwenye darasa zuri, tukue wote kiroho na twende wote mbinguni. Mungu awabariki sana. Asante ndugu zangu, nami namshukuru Mungu kwa kuweza kuwasomea tena. Nimekuwa mwandishi, nilisikiliza voice na kuiandika, kwa hiyo nimechukua muda kama masaa 3. Nami namshukuru Mungu pia nimeshare hapa, natumaini itakusaidia wewe ndugu jamaa na marafiki, unaweza ukashare kwa ajili ya faida zetu kiroho. Nami nimeweka pia kwa ajili ya yangu mwenyewe baadaye kama ikiwa nitasahau, kwa sababu neno la Mungu ni la kila siku. Kama tunavyokula chakula, basi tunapaswa kulijua neno la Mungu, kulisoma neno la Mungu kila siku, kama neno lake linavyosema kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Kwa hiyo mimi naamini ninavyoweka hapa, siku moja nitarudi kusikiliza, nijue kitabu kinahusu nini, nipate muongozo. Bwana Yesu anawapenda sana, na watakieni usomaji mwema, na Mungu atusaidie yale ambayo tunasoma basi tuyatekeleze, tusiwe tu wasikilizaji na kutotenda. Tutafananishwa na wapumbavu kama neno la Mungu linavyosema. Na Mungu ameshasema watu wanaangamia, tunaangamia kwa kukosa maarifa. Basi ikiwa tunapata nafasi, tunapata maarifa kama haya, tusiyapuuzie, tusichukulie kwamba masiara. Ipo siku tutakumbuka huu muda kwamba kuna sehemu nilisikia kitu fulani, na utataka kujua, lakini itakuwa muda umepita. Kwa hiyo basi kama unaona kitu kama hichi usio unapita, hata ni ngumu kusoma kwa sababu tumeshikwa na vitu vingi kwa muda mrefu. Kwa hiyo kukaa kusoma neno la Mungu kikweli inahitaji kujitoa sadaka. Bila kujitoa uwezi. Kuna muda unasoma unasinzia, lakini unajitahidi tu hivyo hivyo. Mungu mwenyewe ni mwaminifu, atatusaidia kwa sababu tunaonyesha nia. Basi nisiseme sana, nitaishia tu hapo. Ni mimi dada yenu katika Kristo. Mungu awabariki sana. Mungu atubariki wote, tuzidi kukua kiroho. Mungu atubariki, amen.